Barabara hii kama mtakumbuka imeahidiwa kipindi cha Mzee Kikwete, haikufanyiwa kazi. Amekuja Mzee Magufuli, ikawa bado haijatekelezwa. Lakini chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan akasema ahadi ni ya muda mrefu na ametoa fedha bilioni zaidi ya 22 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Na jinsi tunavyozidi kulipa, tunalipa kwa awamu. Awamu ya kwanza wakandarasi wameshalipwa. Fedha hizi kazi fanyeje ianze. Sasa tunapita kama kamati ya sasa kujiridhisha, kwa sababu fedha iliyokuja ni mali ya serikali, mali ya CCM, I mean mali ya serikali, na ilani yote ikaza ni nani? Ni mali ya CCM. Kwa hiyo hiyo ni wajibu wetu namba moja kuhakikisha kwamba tunapita kuangalia kwamba utekelezaji wa ilani unatekelezwa kwa viwango ambavyo vinahitajika. Sasa na tumekuta na hizo changamoto zipo. Kwa hiyo tuendelee kuwatoa hofu kwamba kamati ya siasa chini ya mimi mwenyekiti na kamati ya ulinzi ya usalama chini ya mkuu wetu wa wilaya tutatoa macho usiku na mchana kuhakikisha barabara hii inakamilika kwa wakati uliopangwa. Sisi tumeelewana ndugu zanguni?
Mkandarasi anaendelea na kazi za matengenezo. Vifaa mpaka sasa ambavyo wamewasilisha site ni zaidi ya 50% na kuna materials tayari ziko site. Kazi inaendelea kwa kifupi. Naomba kuwasilisha mwenyekiti. Mradi kwa sasa una asilimia 4.6, asilimia 4.6 kati ya asilimia 7.6 ambazo tulitegemea awe nazo, na muda umeshafikia asilimia 30.
Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi wenye dhamana kuhakikisha kwamba kwanza tunazingatia ile value for money, kwamba huu mradi au ujenzi wa barabara uendane, uakisi ile pesa ambayo Mheshimiwa Rais, sababu tunaangalia ni muda ni mfupi sana. Kwa hiyo kusiwe na rush program ya kufanya haraka haraka afu kashindwa au tukaomiti baadhi ya vitu vya muhimu. Kama alivyosema kiongozi hapa, tutapata hiyo nakala ya kuona vitu vilivyopo.
Barabara hii inatakiwa ikamilike tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025, na hilo halijabadilika, na mkandarasi analifahamu na tumezungumza naye, ndio sababu ameweka hizo timu mbili. Lakini sasa hivi tumepata maelekezo tunafanya kufikia Jumatatu tutakuwa na kitu tunaita crash program.
Ambao umepewa dhamana ya kusimamia mradi huu. Sisi kwa niaba ya wananchi tunataka tusikie barabara inajengwa. Tunataka tusikie nini? Barabara inajengwa ndani ya muda tuliokubaliana. Kwa sababu mimi hainiingia akilini, inawezekana mimi mwenyewe hainiingia akilini nikaanza kupata sababu za miundombinu ya maji, sijui mabomba, wakati usanifu ulifanyika kwenye barabara hii.
3% ambayo hatujaifikia tutaifikia, na ikiwezekana tumalize kwa wakati, kwa sababu hatuna sababu ya kuchelewesha mradi. Haya maelekezo uliyoyatoa ya mradi kuwa na vipande vitatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeyapokea na tunamuelekeza hapa hapa mkandarasi, wala sisubiri kesho, hapa hapa mkandarasi pamoja na mshauri mtaalamu wa kwetu na meneja wa MUWASA anayemsimamia na engineer wa TARURA wa halmashauri. Baada ya kikao chako cha leo wakakae chini kesho bila kuchelewa, waandae mpango kazi. Tunataka kuona Buhongwa imeanza, tunataka kuona Kishiri inaendelea, tunataka kuona Rwanima inaendelea, tunataka kuona upande mwingine wa Buhongwa wamekuja, tukutane katikati. Na kama ulivyoelekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, sio lazima tufikie kwenye ule mkataba, inawezekana tukamaliza mapema kwa sababu pesa zipo, ni kuleta certificate, pesa inalipwa na hakuna shida yoyote.